You are reaping the fruits of bad politics. Mambo ya dynasty, mambo ya clanism na mambo ambayo mtu ameambiwa umekuwa appointed na kuja kusimama hapa kwenyu. Hiyo ndio shida yenu. When 3,000 people lose their jobs na vibanda vyao, wale viongozi ambao mmechagua wako wapi? Lazima watu wa Kondele wasema tumechoka. Sema tumechoka. Tumechoka. Lazima mseme mmechoka na uongozi mbaya. Mnakufa, watu wawili wanashikana mikono, wanasalimiana, mnasahaulika. Mnabebwa kama tissue paper kila wakati. Hapo ndio shida iko. Shida yenyu ni mwiba wa kujidunga. Na hapana lialia saa hii, unalia nini? Ulipanga line ukapigia kura mtu ambaye hakupendi, mtu ambaye hakujali. The constitution is very clear about these things. Ile katiba inasema we the people, the power belongs to us. Nguvu ni yetu. Kweli ama uongo? Tumewapatia ile mamlaka, it's delegated powers. The power that the president has or the right honorable prime minister or the governor of Kisumu is our power. They work for us. So when Kondele people don't have toilets, what are you supposed to do? Mkunie kwa paper bag, mpeleke kwa governor's office, mwambie tumekunia kwa paper bag, ndio mavi yetu. And you do that every day. Find out where Anyang' Nyong'o lives. Pelekeni mavi kwa geti ya Anyang' Nyong'o hadi mjengewe choo. Ni ukweli. Mnaumia hapa, mnanyamaza, mnalalamika katika mtandao ya jamii, social media, ama kwa radio ama kwa TV. Hapana, you must take action here. We know you Kondele, mnajua kurusha mawe, turushe mavi. Niko serious. Turushe mavi tujengewe choo. Kama hakuna makazi, tuende tukae nje ya ofisi ya governor ama ofisi ya county offices ama nyumba ya governor, tuambie tunataka makazi. Kama hakuna usalama, we demand usalama. The gangs who are controlling Kisumu, na sio Kisumu kuna gang kila pale. Kuna gang ya bodaboda, kuna Baghdad, kuna all these manner of gangs that are run by political parties, and you must name and shame those people. And if you know them and you're afraid of shaming them, nitumie picha mimi nitaweka kwa mtandao. Mimi nitaweka. Wale ambao wana pollute Kibos River, wanamwaga hizo mambo ya pollution, tunawajua, tuwataje. Na kama wako protected na wale viongozi wetu kama ni Ruto ama ni Raila, tuwataje because those people don't live in the community. Our kids are suffering every day because of our leaders. And we must speak up, my friends. Lazima tuzungumze. Kama uongozi mbaya ndio unaleta umaskini Kisumu, lazima tuongee. Ni ukweli ama ni uongo? Hata sisi mama zetu wanaweza zaa viongozi. Namna gani? The other thing is that we have elected leaders. We have leaders, not leaders. Leaders. We have leaders in our communities. MCAs, hao watu, we must hold them accountable. Na kama MCA anataka kuja nyumbani, anataka kusikiza, tafuta pale ambayo mama yake anaishi ama ndugu yake. Mtume mwambie kwamba ule kijana ambaye tulichagua hapa anatusumbua na hafanyi kazi yake. Kama sivyo wewe uhame, akifanya kazi wewe urudi. It is important. Lazima tukuwe na accountability. Lazima. Kama ni polisi wa Kondele wanashikashika watu bila hatia yote, tajeni hao polisi. Kama anaitwa Onyango ama anaitwa Biwott ama anaitwa Mwangi ama anaitwa Makao, taja hao watu. Wale ambao wanatudhulumu katika Kisumu si maghost, si watu imaginary ati ambao wanakuja kwa hewa, ni watu tunajua. Wako na sura, wako na home address. We must name and shame the people who are violating our community. We must do that, people. Lazima tufanye hivyo, kweli ama urongo? And Baba Pendo amesema kitu ya maana sana. Lazima tuungane. Without our unity tutadhulumiwa. Unajua wale viongozi ambao ni wakora wanapenda kugawanisha watu, wanakuambia wewe Ogutu unapenda kuongea sana, wewe kula 500 yako ama 10,000 ama 100,000 unyamaze, usihongwe, kwa sababu damu ya wale watu wamemwagika itakufuata. Kisumu, you must rise up. There was a guy who was trying to resist. Anaitwa Miguna Miguna, ambaye alikuwa deported. But what Miguna was saying was very true. You might not like Miguna, but Miguna alikuwa anasema ukweli. Ni ukweli ama ni uongo? Hiyo siasa yote imepiga Kisumu kutoka 1963. Imefaidisha watu kidogo sana, familia ndogo, familia kidogo sana. The majority of Kisumu people are poor people. So let me say this. The poor people of Kisumu, the long-suffering people of Kisumu and Western, that used to be called the Western Province, you must unite against bad leadership. Wale ambao wameua sugar industry, wameua cotton industry, wameua sisal industry, wameua fishing industry, siku hizi samaki inatoka China Lazima mkatae hao viongozi, lazima muwakatae. Tafadhalini muwakatae na muwakimbize mbio mbio. Baada ya kukimbiza kurusha mawe, kimbizeni viongozi wabaya, mwambie hapa ukanyangi hadi ufanye kazi yako. 3000 people is a big number of people because 3000 people actually una affect watoto, una affect bibi, una affect baba, una affect mama. Hao watu 3,000 wanafaa waungane, wa demand compensation, wa demand, lazima mdemand hiyo. And going back, someone spoke about post election violence. Watu walikufa 2013, watu walikufa 2017, watu walikufa, lakini kumekuwa na mtu mmoja ambaye ana benefit kikiumana, wanafanya handshake, mtu anakula pesa peke yake. You must demand a share of that money. We know who died in Kisumu, we know who died in Kondele. We have those names. We say now, hiyo kitu wanasema wanataka kubuild bridges, they can't build bridges stepping back on our bodies. They are going to build bridges. One of the key demand from the people of Kisumu is compensation of life and property. Lazima mdemand hiyo tafadhali. Msidanganywe. Mdanganywe. Msidanganyike na vitendawili tena. Semeni unataka pesa farifari. Semeni pesa farifari. Yeye hakuambiwa ati handshake ilikuja mikono tupu. Usidanganywe, mkono tupu haulambwi. Lazima watu wa Kisumu walipwe. That is minimum demands. Compensate lives and property because when we were demonstrating, watoto wako kwa barabara, walikuwa kwa barabara. Mliona Lupita Nyong'o kwa barabara? Mliona Raila Junior kwa barabara? Hapana, sisi mko naandamana mkaumia. Sasa mwenye mliandamana mkaumia, pia nyinyi mulipwe. Lazima kuwe na nini? Compensation. Sawa sawa. Tumechoka kudanganywa, tumechoka na vitendawili. We demand our right as the people of Kisumu. Asanteni sana. Sawa? Tumechoka. Tumechoka. Sisi tumechoka. Nini? Tumechoka, waambie tumechoka kudanganywa na uongozi mbaya. Tumechoka na Kondele Police Station kutudhulumu, kurudisha hongo. Tumechoka. Naambia Anyang' Nyong'o kama hakuna choo tuenda kukukulia kwake. Asanteni.